Unajua kaka, jambo moja kubwa la msingi ndio limenileta hapa kwako. Kila siku nakuwa nakuelezea juu ya kitu ambacho mimi kinanitatiza sana kwenye maisha yangu kwa sasa. Kaka, mimi ule mzimu ambao nakwambia unanitokea bado unanisumbua kwa kiasi kikubwa sana. Imefikia hatua mpaka unanitokea nipo na mke wangu. Na huwezi amini, mke wangu sasa hivi hayupo nyumbani. Na ule mzimu ndio sababu kubwa ya mimi mke wangu kuondoka. Sielewi unataka nini kwenye maisha yangu. Lakini kila nikuuliza unasema unataka kuongea na mimi, unataka kuongea na mimi. Sasa kaka, ule mzimu yani ni kwa nini unanisumbua mimi? Yaani ni kwa nini unanifuatia sana kwenye maisha yangu? Kwa sababu mimi sitaki, na wewe ndio mtu wangu wa karibu. Na unanishangaza pale ninapokuambia bana mimi natokewa na mzimu na naweza kuona wewe unakuwa unanikataa kaka. Hebu inabidi utambue kwamba mimi sina matatizo yote ya akili na nipo vizuri kabisa. Kwa hiyo dhumuni kubwa na pointi ya msingi iliyonileta hapa kwako, hebu naomba uangalie namna gani unaweza kunisaidia juu ya hilo kaka. Ule mzimu utanitesa sana ujue.
Nikuulize kitu. Wewe umejuaje kama ni mzimu?
Kaka, wenyewe ndio umeniambia baada ya kunitokea. Ukasema kwamba wenyewe ni mzimu na hamna binadamu yoyote anaweza akauona tofauti na mimi. Kaka, kwa akili ya kawaida kuona mzimu.
Ujue unanichanganya ujue Lami. Yaani sasa hivi sikuelewi kabisa kichwa yangu. Eh? Yaani ukizungumzia mzimu, mzimu ni mtu ambaye amefariki. Sawa? Huenda kwamba inawezekana kwamba ameuliwa na mtu au sio, ndio maana unamtokea. Au amekufa akiwa na kinyongo na mtu fulani. Kwamba amekufa lakini hajamsamehe, ndio maana unamtokea. Sasa wewe akutokee, wewe anakujua. Wewe umemfanyia nini hadi akutokee wewe? Mbona unanichanganya mzee? Nisikilize, hizo ndoto ujue unazoota wewe ni za mchana mchana kabisa ambazo haziwezekani. Acha na hizo habari mwanangu. Wewe vipi mwanangu Lami? Ah.
Ndugu yangu, unajua unachonitatiza ni kila siku mimi nakwambia jambo ambalo nipo serious na unashindwa kunielewa kaka. Yaani ukiona mimi nakuja kwa sababu naamini wewe ndo rafiki yangu wa karibu kaka. Mimi sio kama ni mpumbavu au ni mjinga wa akili mpaka nakuelezea hili jambo kaka.
Sasa wewe unataka nikusaidie nini?
Hebu angalia namna gani unaweza kunisaidia juu ya hili.
Mimi nakusaidia nini wewe? Eh? Kama huo mzimu unauona wewe, mimi siuoni. Afadhali ningekuwa nauona mzimu hapa, mimi ningejua ningeongea naye vipi. Lakini siuoni, wewe ndio unauona mzimu, mimi nakusaidiaje?
Nisikilize wewe. Huyo unayemwomba msaada hana chochote cha kusaidia. Cha kufanya nisikilize mimi.
Na wewe achana na mimi bana, kwanza siongee na wewe.
Unaongea na dadi sasa.
Ule mzimu wenyewe si ndio huu hapa kaka?
Poa. Unataka kuniambia upo pembeni hapo?
Huu wako pembeni yako.
Ah, tajua mwenyewe, kikubwa tunaishi maisha yetu.
Umeionaje hiyo?
Wajichenge mwanangu.
Tamu sana hiyo.
Ondoka Lami. Usinisababishie matatizo ujue na mambo yako bwana. Ondoka bwana nyumbani kwangu.
Ndio inabidi uelewe unachoambiwa.
Oa Lami. Wewe Lami, ningoje basi mzee. Mwanangu, unajua upolesi sana kichango. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi vitu vinavyokutokea utakii kabisa kupuuzia. Na unatakiwa uwe makini. Muda wote na saa yote jambo baya linaweza likakukuta.
Kwa nini?
Wewe ni mtu mwenye maono na una uwezo wa kuona viumbe ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuviona. Na inaonekana kwamba tangia utotoni mwako ulishawahi kuchanjiwa uweze kuona hivi vitu. Cha kukushauri labda, huyu dada anakutokea mara kwa mara, huyu atakuwa na matatizo na ana shida kubwa tu. Kwa hiyo ungekaa chini ungemsikiliza kitu gani anachokiongea, ili mradi kama tatizo lako una uwezo wa kumsaidia basi uweze kumsaidia.
Sio muda nimetoka tu mtaani kwako hapo. Nimekuelezea lakini pia ukanikataa. Na sio mara kwanza mimi kuelezea hii shida. Nilishakuelezea kwamba kuna mdada mimi anatokea na ninamuona.
Lakini unakuwa ni mtu wa kunikataa. Sasa inakuwaje leo unakuja kuniambia kwamba mimi na maono ya kuona vitu ambavyo wengine wameshindwa kuviona? Ni nini kimekukuta au haupo sawa, utakuwa na matatizo kiakili labda?
Hutaki kunipinga kwenye hili. Fanya kama nilivyokuambia. Naamini siku moja utakuja kuniamini. Na kama utamsaidia atakuacha kwenye maisha yako yote.
Wewe utakuwa na matatizo. Mimi nahisi haupo sawa. Utakuwa na matatizo. Kila mara unakuwa unanisumbua. Ukihitaji kuzungumza na mimi. Aya, unaweza ukatumia huu muda ukaeleza shida zako. Ongea na kusikiliza.
Nashukuru umekubali kunisikiliza. Mi kabla sijafariki nilikuwa naishi na mume wangu. Katika maisha yetu yote nilioishi na mume wangu, nilikuwa nahisi ananicheat. Hivyo ikanipelekea mimi nikamtega mume wangu.
Mizimu upande wa kikeni na upande wa kiumeni. Naombeni mnisamehe sana. Najua nawakosea sana. Yote nafanya faida ya mume wangu na ya kwangu mwenyewe. Nampenda sana mume wangu. Hivyo nimekuja kumtega mume wangu. Akikutana na mwanamke mwingine yoyote tofauti na mimi, maumbile yake asifanye kazi. Naombeni mnisaidie sana na mnisimamie. Asante.
Ilo tego nilomtega mume wangu mpaka leo linamtesa.
Hivyo mimi unanichukuliaje? Na uliniita nyumbani kwako ili iweje? Nije kuona mkate wa chumba? Eti mwanaume unanifunua nguo, unaniangalia tu maumbile yangu alafu unaniacha. Hivi kama ulijiona una matatizo, kwa nini uliniita nije kwako? Wewe tabia ulionionyesha leo, hii dharau ulionionyesha leo, sijawahi kuonyeshwa tangu nizaliwe. Wewe ndo mwanaume wa kwanza na kuchukia.
Naomba nisamehe. Hii hali mimi mwenyewe nashangaa. Mimi ni mwanaume nilikamilika na nina hisia pia. Na ndio maana nikaona nikuite. Ila kwa kitu ambacho kimetokea, mimi mwenyewe hiki kitu nakishangaa sana. Na wala sikutegemea kama hiki kitu kinaweza kutokea.
Eti samahani, nilikuwa na hisia. Hivi unamjua mtu mwenye hisia wewe? Eh? Hivi unamjua mwanaume mwenye hisia? Hivi una hisia kwa unamuta mwanamke ndani ufanye kitu chochote?
Sasa hizo kelele unazopiga, hauoni kama majirani wanazisikia?
Hivi unahisi mimi naogopa majirani? Eh? Au unataka nipaze sauti sasa kwa nguvu kila mtu ajue ulichonifanyia humu ndani? Nipaze sauti ajue kama wewe usimamishi. Hivi mwanaume una akili wewe? Unanitishia majirani mimi? Unahisi naogopa? Nimekuja kwa majirani hapa. Hapa nimekuja kwako wewe, nilikufuata wewe.
Nisikilize basi Lea. Tusifike huko. Samahani lakini naomba tusifike huko.
Sitaki kusema sana. Naomba pesa yangu niondoke. Au mambo mengine utajua wewe. Sijui imetokea nini, mimi sitaki kuelewa kitu chochote. Unachojua mimi ni umenikosea. Nitumie pesa yangu niondoke.
Sawa basi, naomba nikutumie.
Eti nilikuwa na hisia. Mwenyewe sijui ali imenitokeaje. Ha! Yaani ukimwona nje kama mtu vile, kumbe halina maajabu yoyote lile.
Nimeiona. Naondoka zangu. Kingine, usisubutu kunipigia simu yako wala kuniita tena nije hapa nyumbani kwako.
Lami, naomba nisaidie. Kamwelezee mume wangu, na ikibidi umchukue mwende mkafungue kile chungu. Hapo atakuwa sawa, atakuwa kama zamani.
Hakika waliosema walimu wenu kipofu hawakukosea kabisa. Wewe unawezaje kumfanyia hivyo binadamu mwenzako? Mbona ni ukatili wa ajabu sana. Sawa, mimi nitakusaidia, na nikimaliza kukusaidia hakikisha haunisumbui tena kwenye maisha yangu. Full stop.
Karibu.
Asante. Tunaweza tukazungumza.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu na maagizo kutoka kwa mke wako.
Una maagizo kutoka kwa mke wangu? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Huyo mtu unayemzungumzia alishakufa muda mrefu sana. Au unataka urudishe machungu, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana yako ni nini?
Kitu ninachokiongea namaanisha na nipo serious.
Wewe unavyoonekana una matatizo ya akili. Ukirudia tena kuniongelea huo upuuzi, tutaonana wabaya. Utaujua upande wangu wa pili mimi ni nani. Mpumbavu wewe.
Bana mimi kazi yako imenishinda. Mtu mwenyewe namfuata lakini dakika ya mwisho anajibu mieyusho. Kwa hiyo kama vipi wewe kaifanye mwenyewe tu.
Hivyo una akili kweli? Unajielewa? Hata kama ni wewe, mtu anakuletea taarifa kwa ana ujumbe kutoka kwa mke wako na hali ya kuwa mke wako amekufa, ungemwamini? Wewe ni mtu mzima, unajielewa, unatakiwa mwanzie mtu mbali ili akuelewe. Sasa basi, unatakiwa urudi tena ukazungumze naye. Mimi mume wangu nimuelewa, naamini atakuelewa.
Ndugu yangu, mimi naelewa hali gani unayopitia sasa. Wewe ni mtu ambaye unaishi na majonzi sana kwenye maisha yako. Na ukiona mimi nakuja hapa kaka, ni kwa sababu naelewa matatizo yako ulionayo. Na sio kwa sababu nakuja tu nimeamua kuja, ila nakuja kwa sababu nina maagizo kutoka kwa marehemu mke wako. Labda nikwambie ili uweze kunielewa mimi ni mtu wa aina gani. Mimi binafsi naweza kuona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Namaanisha mimi naweza kuona mizimu.
Inawezekana vipi kumuona mtu ambaye ameshafariki muda mrefu sana? Na wewe mke wangu ulikutana naye wapi mpaka akakupa hayo maagizo kwamba uje nifikishie mimi? Takuamini vipi kwa hilo swala?
Mwambie hivi, nakupenda leo mpaka kesho kiama.
Na nikwambie tu, hapa si tuko watatu wala hatuko sisi wawili. Mke wako ameniambia nikwambie anakupenda leo mpaka kesho kiama.
Yaani kweli huo msemo mke wangu alikuwa anapenda sana kuutumia.
Sasa hiyo tiba naipata vipi?
Nifuateni.
Kwa ajili ya kupata tiba ya tatizo lako inabidi unifate.
Sawa.
Sasa tumefika. Chungu hichi hapa. Hivyo basi haitakiwi kufunuliwa na mtu mwingine yeyote zaidi yake yeye. Sasa unaweza kumwambia afungue kile chungu.
Ndugu yangu, hii ndio sehemu ambayo tulikuwa tunastahili kufika, na maagizo kutoka kwa mke wako. Chungu ndo kile pale kwa ajili ya tiba yako. Kwa hiyo unaweza ukakifungua sasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hapa nitakuwa fresh size ndugu yangu, si ndio?
Mwambie sasa yuko sawa, hana tatizo lolote.
Ya, amesema kwa sasa hivi utakuwa sawa.